Karibu mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea somo la nyota yako. Utarajie nini kwa mwaka 2025? Awali ya yote ni kuombe subscribe chaneli hii na ulike na kugusa alama ya kengele ili kupata video zetu kila wakati tunapopakia. Karibu katika somo la leo. Watu wenye nyota ya mashuke ni watu waliozaliwa Agosti 23 na Septemba 22. Kwa mwaka 2025 anatarajiwa kukutana na mabadiliko na fursa kubwa katika maeneo ya mapenzi, biashara na kazi, afya na ushirikiano. Hii hapa ni tathmini ya mwaka huu kwa mashuke. Tuanze katika mapenzi. Mwaka wa 2025 utaleta fursa kubwa kwa mashuke katika masuala ya mapenzi. Kwa wale walioko kwenye uhusiano wa kimapenzi, kuna uwezekano mkubwa wa kukuza na kuimarisha uhusiano kwa kuwa na mawasiliano mazuri, ushirikiano na kujitolea kwa pande zote mbili. Mashuke atapata fursa ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi wenye amani na utulivu. Mashuke wanaweza kukutana na changamoto za kihisia katika uhusiano wake kutokana na tabia ya kuwa na shauku au kuwa na matarajio makubwa kwa wenzi wao. Inapaswa kuwa na subira na kutunza mawasiliano ili kuepuka kuingia katika migogoro au kutokuelewana na mpenzi. Kwa wale ambao bado hawajaingia katika uhusiano, mwaka huu utaleta fursa za kuwa na uhusiano mzuri na mtu ambaye anawasaidia kutafuta usawa wa kihisia. Tuangazie biashara na kazi. Mwaka wa 2025 ni mzuri sana kwa mashuke katika masuala ya biashara na kazi. Mashuke ni mtu anayependa kufanya kazi kwa bidii na mwaka huu wataona mafanikio makubwa katika kazi na biashara zao. Kwa wale wanaojitolea kuanzisha biashara au kufanya uwekezaji, mwaka huu unaweza kuwa na fursa nzuri za mafanikio ikiwa watafuata mpango mzuri na kuwa na uvumilivu. Mashuke anaweza kuwa na changamoto katika uamuzi wa haraka au kuchukua hatua kwa kasi. Wanapenda kila kitu kuwa kamili, lakini mwaka huu wanaweza kukutana na hali za shinikizo hasa katika biashara au kazi, ambazo zitawafanya kuwa na wasiwasi na wasiwasi kuhusu matokeo. Inashauriwa kuwa na mashuke kuwa na utulivu, lakini pia kutokuwa na wasiwasi juu ya mambo madogo. Magonjwa ya nyota hii. Magonjwa ya kawaida kwa mashuke yanahusiana na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, matatizo ya tumbo na magonjwa ya neva kama vile maumivu ya kichwa au msongo wa mawazo. Mashuke anaweza kukutana na matatizo kama vile kuumwa na tumbo au kuathiriwa na mfadhaiko wa kihisia. Ni muhimu kwa mashuke kuwa na ratiba nzuri ya afya, kufanya mazoezi mara kwa mara na kuepuka msongo wa mawazo. Kula chakula cha afya na kufanya mazoezi itawasaidia kutunza afya yao bora mwaka 2025. Rangi ya bahati. Rangi ya bahati ya mashuke ni bluu na zambarau. Rangi hizi zinawakilisha utulivu, akili na urari wa kihisia. Rangi ya bluu inahusiana na ustawi na ufanisi, wakati zambarau inahusiana na nguvu ya kiroho na mafanikio. Mashuke atafaidi kutoka kwa rangi hizi mwaka huu. Namba ya bahati. Namba ya bahati ya mashuke ni nambari 5. Namba hii inahusiana na mabadiliko, uhuru na ufumbuzi wa matatizo. Mashuke atapata mafanikio mwaka huu kwa kuwa wazi kwa mabadiliko, kuchukua hatua kwa usahihi na kuwa na ushirikiano na wengine katika kutatua changamoto. Mafusho ya bahati. Mafusho bora kwa mashuke ni manukato ya jasmine na lavenda. Mafusho haya yatasaidia mashuke kupunguza msongo wa mawazo, kutoa utulivu wa kihisia na kuimarisha hali ya kiroho na kimwili. Je, ushirikiane na nani? Ng'ombe na mbuzi ni nyota zinazokubaliana vizuri na mashuke kwa sababu wote wanapenda utulivu na usawa. Hii itawasaidia mashuke kujenga ushirikiano wa kimapenzi na kibiashara wenye mafanikio. Wanaweza kufanya kazi vizuri pamoja, hasa katika biashara, kwa kushirikiana katika kutafuta mafanikio ya kifedha. Kaa pia ni nyota inayokubaliana na mashuke, kwani wanaweza kuwa na uhusiano mzuri wa kihisia na kusaidiana katika kazi na biashara. Samaki na mshale ni nyota ambazo zinaweza kutoa changamoto kwa mashuke. Samaki anaweza kuwa na mabadiliko ya kihisia ambayo mashuke anapaswa kujitahidi kuyakubali, na mshale anaweza kuwa na mtindo wa maisha ambao sio sawa na wa mashuke, lakini ikiwa wataelewana watasaidiana sana katika kazi na biashara. Asili ya nyota hii. Asili ya nyota ya mashuke ni udongo na inahusiana na utulivu, Udhibiti na mipangilio. Mashuke ni mtu mwenye akili, anapenda kila kitu kiwe na mipangilio na mara nyingi anajitahidi kutunza afya yake na mazingira yake. Mashuke inahusiana na usafi, utunzaji wa familia na kusaidia wengine. Wanaweza kuwa na wakati mgumu wakati wanapokutana na hali ambazo hazina mipangilio, lakini wanajivunia kuleta mabadiliko mazuri na kurekebisha mambo. Kwa ujumla, mwaka wa 2025 utakuwa na mabadiliko chanya na mafanikio kwa Mashuke, hasa katika kazi, biashara na mapenzi. Kwa kuwa na ushirikiano mzuri, subira na ufanisi, Mashuke atapata mafanikio makubwa. Hata hivyo, itakuwa muhimu kwao kuepuka msongo wa mawazo, kuwa na subira na kutunza afya zao ili kufikia malengo yao. Asante kwa kutazama video hii na kunipa muda wako, na imani umefurahia na umejifunza na kufaidika na video hii. Basi nikusihi usikose kusubscribe na kukomenti kisha kugusa alama kengele ili kupata video zetu kila wakati. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.